Habari rafiki, karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kwako wewe kupata maarifa, kwenda kuchukua hatua na kuweza kufanikiwa. Kanuni yetu sisi ni rahisi kabisa ya kisima cha maarifa. Pata maarifa sahihi, chukua hatua kubwa, pata mafanikio. Ishi humo rafiki yangu, humo tu. Pata maarifa, chukua hatua, fanikiwa. Hivyo tu. Leo nataka kwenda kuzungumza na wewe kuhusu breki unazopaswa kuachilia ili uweze kufanikiwa, au achilia breki ili uweze kufanikiwa. Nadhani umewahi kuendesha chombo cha usafiri, labda uendesha baiskeli, unajua kuendesha baiskeli uchochea afu ukashika breki inasimama. Pikipiki, gari, chombo chochote cha kusafiri kina mifumo miwili. Kuna mfumo wa kuchochea, labda unakanyaga mafuta unachochea, alafu kuna mfumo wa breki, unakamata breki, unashikilia breki. Sasa kwenye maisha watu ambao hawafanikiwi, kikwazo cha kwanza cha kufanikiwa ni breki. Yaani sasa unakanyaga, unaendesha gari, unachochea afu umeshika breki. Utaenda wapi? Wewe popote. Gari unakanyaga mafuta na breki, utapiga kelele vu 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 vu. Gari haiendi popote. Ndio maana jinsi ambavyo watu wengi wanapoteza maisha yao. Wanafanya nini? Wanataka kufanikiwa, lakini ndani yao kuna breki zinawazuia. Na breki kubwa sana inawazuia watu wengi ni hisia hasi ya hofu. Hisia hasi ya hofu. Mtu anahofia sasa, itakuwaje sasa? Kwa sababu hofu, watu wengi wanadhani kwamba mtu ana hofu, anaweza kuwa na hofu labda ya kushindwa. Hofu ni kitu pana sana. Hofu ni kitu ambacho hatulielewi. Yaani tupo tunalo lakini hatulielewi. Kwa mfano mtu anaweza kuwa anahofia kwamba nikijaribu kitu kipya nitashindwa. Hafanyi. Sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu anaogopa atashindwa. Lakini pia mtu huyo huyo anaweza kaona nikijaribu kitu nitafanikiwa, na nikifanikiwa anaogopa kufanikiwa. Nikifanikiwa watu watanichukuliaje? Wataona kwamba mimi nimewaibia wao, marafiki zangu watanipenda, ndugu zangu watafanya nini, nitaibiwa, nitafanya. Kwa hiyo hofu, kumbe kuna mtu anahofia kutokufanikiwa, alafu tena anahofia kufanikiwa. Ndio maana hofu ni kitu ambacho hatukielewi, hatujui kikoje. Na hii ndio break kubwa sana sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunatamani kufanikiwa, lakini hofu inapokuja sasa inaweza. Wewe kutoka kwenye hii video hapa, umetoa hii video unasema, hapa sasa nakwenda kuachilia break kweli kweli, nakwenda kuchukua hatua, nakwenda kufanya makubwa. Unapoanza kufanya mtu anakuambia, bwana nenda zako, huwezi kufanikiwa, wewe utaenda wapi bwana wewe? Hofu inakuingia, unaacha kufanya, unarudi tena nyuma. Au umejaribu ukashindwa, biashara unapata hasara, hofu inakuingia, hutaki tena kupata hasara, unaacha. Kuna mfano mmoja anatumiaga, kama wewe kuna mtoto mdogo, mtoto mdogo akikaa kwenye kiti alafu kwa bahati mbaya akasogea pembeni ya kiti akaanguka, akaumia, akikiona kile kiti anaanza kulia. Anahusianisha akili yake kwamba maumivu na kiti. Kumbe akili yake inajua kwamba kilichofanya aumie sio kiti, ni yeye kushindwa kukaa vizuri kwenye kiti. Kwa akiona kiti analia, lakini baadaye alijifunza akikaa akaona kumbe kiti hakiumizi, kumbe nikisogea ndo naumia. Kwa kwenye maisha pia huwa tunawasilisha hofu na kile kilichotokea. Nilifanya biashara nikapata hasara, unahofia kwa sababu biashara ni mbaya. No. Au nimeongea na mtu akakataa, amenikataa mimi. Au nimejaribu kitu nimeshindwa, mimi sifai, mimi siwezi. Hapana. Hakuna uhusiano kati yako wewe kama mtu na matokeo unayopata kwenye jambo lolote kwenye maisha yako. Sisi tunaelewana vizuri rafiki yangu? Hakuna uhusiano wote wa karibu. Ni biashara zinashindwaga kila siku. Watu wanakataliwa kila siku. Mambo yanakwama kila siku. Kwa hiyo kushindwa ni sehemu ya mchakato wa safari. Haimaanishi kwamba haufai, haimaanishi kwamba huwezi, ni sehemu ya safari. Kwa hiyo wewe ni mtoto, ipokee na uende nayo kama vile ambavyo umepokea. Kwa hiyo ishinde sana hofu. Na njia pekee ya kushinda hofu ni nini? Kinyume cha hofu ni upendo. Penda. Moja, jipende wewe mwenyewe, jikubali, jipende. Mimi Amani najipenda, najikubali, najipenda, najipenda, najipenda. Jiambie. Kwa sababu kama usipojipenda wewe mwenyewe, mtu mwingine hawezi kukupenda. Jipende, jikubali. Wewe ni mtu bora, wewe ni mtu ambaye unapiga hatua kwenye maisha yako. Jipende. Mbili, wapende watu wengine. Wapende watu wengine wanaokuzunguka, wapende watu wa karibu, wapende watu. Watu ndio watakupa kile ambacho unakitaka kwenye maisha yako. Na tatu, penda kile wanachokifanya. Penda sana kile wanachokifanya. Yaani penda kwa sababu mtu ambaye hakielewi unashangaa mtu haelewi, kwa nini mtu angalie video akaona anafanya haya mafunzo anampatia? Kwa nini mtu hanunui chakula anachokiuza? Kwa nini hanunui hizi nguo anazoziuza? Penda sana unachokifanya kwa sababu unamshawishi mtu kwa yale mapenzi na shauku unayokuwa nayo, anasema huyu ni mtu sahihi wa kwenda naye.
Ukiwa na hizo pendo tatu, kujipenda mwenyewe, kupenda wengine, kupenda unachofanya, hakuna hofu itakuzingua. Itazinguaje sasa? Itazinguaje? Napenda hicho unachokifanya, napenda wewe ujifunze na upige hatua. Alafu mtu akasema, "Ah bwana, hata hivyo hujui chochote unachokizungumza." Nakupenda. Unajua, kwa sababu huyo mtu hapo huenda haja kupata mapenzi kwenye maisha yake. Anamchukia kila mtu. Mimi nampenda. Na kuna siku ataelewa, atafurahi. Kwa hiyo tukienda kwa namna hii tutapiga hatua zaidi. Nikukaribishe kwenye programu yetu ya Kisima cha Maarifa, programu maalum ya mafunzo na ushirikiano kwa watu ambao wanataka kupata mafanikio makubwa, watu ambao wamejipata na wanaachilia breki. Karibu tuende pamoja, karibu tujifunze, tushirikiane na tuweze kufanikiwa. Tumia mawasiliano ambayo yako hapo chini kuingia kwenye programu yetu na uweze kujifunza zaidi. Asante na